Mambo vipi?
Poa.
Samani. Naitwa Ansi kwanza.
Nashukuru kukufahamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Oh, Amina. Nahisi kama nakufahamu. Kama nishawahi kuona mahali hivi. Nadhani si vibaya kama tukifahamiana vizuri zaidi. Mimi naishi maeneo fulani hapo chini. Sijui unakaa wapi.
Nitakwambia siku nyingine tukikutana.
Sawa. Umeolewa?
La, una maswali mengi. Hapana, sijaolewa.
Okay, asante. Sasa samahani kama haujaolewa, nadhani naweza nikaongea jambo fulani hivi. Kama ninavyokuambia, nahisi kama kuna mahali nishawahi kuona. Sawa. Na wako kabisa ni wewe. Issue ni hivi. Kitendo cha kuona ghafla tu kuna kitu kimejitengeneza kwenye nafsi yangu. Sasa naona ni vyema nikwambie tu direct kwa sababu unajua bwana, ukiwa na jambo lako, ukiwa umelifikisha mahali husika, inakuwa ni vizuri. Kama vile umesema haujaolewa, afu hata mimi mwenyewe pia sijaoa. Sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaitafuta ndoa. Kwa muonekano wako tu mimi umenivutia kiukweli. Sawa? Umenivutia sana. Sasa mimi kwa maana tukazungumzia nyumbani.
Yaani sijakuelewa, nimekuvutia kivipi?
Namaanisha hivi, umenivutia kwamba nimetokea kukupenda tu ghafla yani. Yeah. Kwa hiyo hapa nimeona si sehemu sahihi sana kukaa na kuzungumza. Unajua kuna watu sometimes wanapita pita hapa. Alafu kama nitakuwa nimekusimamisha hapa kwa muda mrefu, haitakuwa picha nzuri kwa watu wakipita hapa. Sasa naomba tufike nyumbani kwangu, sio mbali, ni maeneo hapa karibu tu.
Kakaangu, unijui, sikujui. Alafu yaani umeniamini tu haraka haraka unataka kunipeleke kwako?
Si ndio maana nimekuambia kwamba nataka tufahamiane vizuri.
Hamna kakaangu, nyumbani kwako nitafika siku nyingine.
Si watu unajua binadamu, sawa. Alafu pia sidhani kama kuna ubaya. Basi tuweze kwenda tukafanya tu tunaenda kufanya mazungumzo tu, then nitakuacha.
Hamna bwana, siku nyingine.
Samahani Amina. Amina, nimekuomba. Ingawa najua kwenye kuomba kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa. Lakini ombi langu naomba leo limekubaliwa.
Sawa, nimekukubalia, lakini kakaangu, siku nyingine,
Nimekuomba lakini.
sio mbali.
Sio mbali, nyumba 1 2 3 tu hapo. Hapo tumefika. Nadhani umenielewa. Amina, twende bana. Twende basi. Sawa.
Sawa.
Okay. Unajua bana, yaani Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudio yake na malengo yake kwa watu. Sawa. Alafu sikia nikwambie. Unajua wakati mwingine napokuwa nakuhitaji, hakikisha unajitahidi kuzingatia muda. Unajua hili swala la muda ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Muda. Bwana mdogo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Wifi yako huyo. Eh? Shemeji yako bwana.
Ah, Shem.
Nini naye? Mdogo wangu.
Shem mambo.
Poa kwema.
Shemeji mzuri.
Punguza mazoea. Punguza mazoea. Sasa pale pale sija nani, sijabana, nimerudishia tu komeo. Usiende kuzurura.
Niko hapa hapa.
Ondoka. Wewe una tabia zako za ovyo unashobokea shobokea tu. Mimi sikituko kabisa ile.
Twende kwa mzee.
Wa moto. Yaani mwili ni wa moto. Sio ndio maana jamaa alikuchukua akakuleta ghetto kule. Na mimi sasa nilivyo basi kikishapata moto tu. Kisha habari yangu. Hey.
Haya bwana. Maana wewe kwa maneno.
Lakini mimi nataka nikwambie. Kwa huu utamu ulionionjesha siku ya leo, unaonaje mimi nikampindua yule jamaa nikabaki mwenyewe? Ili huu mzigo huyu wangu mwenyewe.
Utaweza.
Ah, mimi naweza. Mimi sili chipsi kuku. Mimi ugali bamia dagaa basi nimemaliza maji siku moja moja.
Kweli?
Au misho yangu umeonaje na wewe mpuzi?
Si niseme mpo sawa? Usinione bwana nimekutania. Kwani wewe utani hujui?
Ah, matani mengine yanafanana na ukweli.
Ah, kama mimi nakutania.
Mimi sinajijua nilivyo.
Nakutania bwana, wewe umezidi.
Ah, vizuri. Mimi nimezidi kweli. Mimi nina mambo mengi kwa wakati huo.
Afu baby una ndevu nzuri.
Aya.
Yule ana hata ndevu kwanza.
Ngoja sasa, ngoja sasa. Yaani kosa kubwa unalolifanya ni kushika mimi ndevu. Mimi mwenyewe ugonjwa wangu upo kwenye ndevu. Mimi ukishashika ndevu nataka tena hata ni hapo hapo.
Ah, jamani. Ah, alafu wewe.
Unasikia sasa? Mimi mwenzio bana, kwa sababu nimekupenda sana. Mimi nataka hata nikuoe kabisa ili yule mpuzi asipate tena hii nafasi.
Mimi nipo tayari.
Sasa kama uko tayari kwenye kukuoa, mimi nitaenda kuongea na mjomba wangu mmoja huyo. Afu kwenu sasa wapi?
Kwetu, unataka kupajua? Usijali, usiwe na haraka utapajua. Shida sikupajua kwetu tu. Usijali kuhusu hilo.
Ila sawa, mimi mambo akishakaa sawa fresh. Anatokea pasa hivi ataka kinikuta na mkorofi yule.
Kweli mkorofi? Haya basi.
Basi haya.
Poa, tangulia.
Haya. Oya mjomba, mkamua tena mchapike mbili.
Kwa hiyo ina maana mjomba, wewe mbili zinauma sana zile zilizopigwa. Si tumefungwa sisi, wewe unaumia kitu gani?
Kinachoniuma mimi ni kitu kimoja mjomba, usichokijua. Kwa nini unikimbie mimi alafu uende Uarabuni kule ukakubali ku nisiongee sana mjomba bana, wewe ni mjomba wangu, mjomba ni mama.
Wale mjomba wakija hapa. Simba ni timu kubwa. Wale tutakuja kuwapiga kipigo cha paka mwizi. Yaani hautakuja kuamini.
Hey.
Tusipowapiga 4 tutawapiga 5. Mjomba, sikiliza nikwambie. Hayo mambo ya Simba na Yanga tuachane nayo kwa sababu naona kama anatupotezea muda. Wao wanatuonesha kidonda. Sasa niambie kilichokuleta hapa ni nini?
Ah, mjomba, mimi nimekuja. Kuna kile kitu ambacho siku zote huwa unanishauri kwamba umekuwa oa nini nini. Mimi nimepata mwenzangu ambaye tunatamani sasa au tunapenda mimi na yeye tuoane. Nimuoe, sio kuoana, nimuoe.
Mjomba, kwa jinsi ninavyokufahamu wewe, unachokiongea ni cha ukweli au umekuja kuniletea masiara?
Raundi hii mjomba sitanii. Raundi hii sitanii kabisa. Ni mwanamke ambaye nimempata kiukweli, ni mwanamke mmoja mzuri sana. Japo ni mrefu kuliko mimi. Lakini hilo sio tatizo.
Niambie mjomba, kwa hiyo ulikuwa unahitaji labda mimi nifanyeje?
Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba sasa kwako, pale ambapo muda utakuwa umefika, naomba unisimamie kwenye swala hili.
Unamaanisha kwamba niwe nyuma yako, si ndio? Basi hakuna shida mjomba, mimi nitakuwa nyuma yako hadi mwisho.
Yaani sio nyuma yangu mpaka mwisho. Siwezi tu, yani harusi ikishaisha basi unaondoka nyuma.
Haya, kwa hiyo mjomba, sasa hiyo posa tunaenda kuitoa lini?
Sasa hapo mimi bado sijajua kwa sababu yule mwenzangu bado hatujapanga vizuri. Tulichokifanya mimi na yeye tuliongea tukakubaliana utaratibu wa ndoa, lakini hatujajua bado kwa sababu hata kwa kwenye sikujui bado.
Umeona mjomba? Mjomba haupo serious.
Yeye tumeshakubaliana kwamba na akaniambia kwa sababu yeye ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini, tumekutana mjini, tumezidi kimjini mjini. Lakini sasa sababu swala ishike kwenye mambo ya kuoana, lazima nipafahamu kwao, yeye kamuulize.
Basi mjomba, hiyo haina shida.
Hapo nimekuelewa mjomba.
Basi mjomba, hakuna shida. Kwa hiyo lini utakuja tuende tukatoe posa?
Nikaongee naye kwanza nijue nipajue kwao.
Kwa hiyo ina maana mjomba bado hata hujaongea naye?
Kwao mimi sipajui, mimi tu.
Mjomba haupo serious.
Nipo serious. Mimi nimekutana naye jana tu. Ila anadai ananipenda sana.
Basi inshallah. Inshallah. Ni jambo la kheri.
Sawa.
Nategemea hutaniangusha.
Hakuna tabu mjomba.
Kwa sababu wewe bwana mjomba mkorofi sana. Utaweza kuishi na mke kweli mjomba?
Ah, mjomba hilo swala usiwaze. Hilo kuhusu swala kuishi na mwanamke wananijua wenyewe. Japo mwisho wananikimbia lakini huyu nitakaa naye.
Mjomba, kwanza samahani, unajua hapo tayari nishakutoa kwenye mood ya mambo yako.
Ni kweli mjomba, kwa sababu mimi huwa nikianza kufanya usafi hapa ndani sihitaji hata kupokea simu mpaka
Mjomba, hapa sio ndani, hapa ni outside.
Sawa, ni mazingira ya kwangu mimi naita ndani.
Na, lakini mjomba, haya, ila mjomba wewe bana unisamee kama nitakuwa nakutukana kwa sababu unachokifanya wewe.
Acheni huo uoni wenu. Nazingua nini mjomba?
Sasa mjomba, hizi kwa sio kazi zako wewe, lakini kwa sababu mwenyewe unavyotaka, hayo ni yako, mimi hayanihusu. Lakini mjomba, mimi kilichonileta hapa, nilikuwa napita zangu naenda zangu huko mtaani, ila kilichonifanya nikapita hapa, kuna jambo la msingi ambalo nimeona lazima nikwambie.
Ah, mjomba wala usio na shaka. Wewe ongea tu, ni kipi kimekuleta?
Kilichonileta ni hivi, mjomba, mimi kuna mwanamke nataka nioe.
Eh? Mjomba unasema, hebu rudia.
Mjomba, mimi nimepata pisi kali, nataka kuoa.
Pisi? Pisi ndio nini mjomba?
Mjomba, hayo ni maneno ya mtaani sasa hivi mwanamke yote akiwa mzuri, mzuri kabisa, mzuri. Kwa maneno yetu ya mtaani siku hizi tunaita pisi kali.
Ah, ni waoni bwana. Haya, eh?
Kwa hiyo mjomba, hili swala ndio imefanya mimi nipitie hapa kwako. Ile binti kiukweli ni mzuri. Mimi amenivutia.
Sawa.
Sasa nimeona kabla watu wengine hawajawahi, alafu wewe tumeshakubaliana masuala ya kuoana. Mimi nikaona hapa nisichelewe. Nataka nivute jiko lile ile kwangu. Nataka nimiliki tu, tunapika na kupakua, tunalala na kuamka pamoja. Ingawa mjomba wangu unazingua sana, eti umeshika fagio kabisa. Fagio
Mjomba, mimi tangia nifike hapa mjini huu mwaka kama wa 20 na zaidi, nimeoa mke wa kwanza kanisumbua nikamwacha, wa pili halikadhalika, wa tatu, wa nne. Lakini sasa hivi mjomba wako naishi vizuri, nala, napika mwenyewe, nalala sehemu nzuri. Kipi nakosa mjomba wako?
Sawa kama mna unachokosa. Ila sasa nimeona kwa sababu hili jambo siwezi nikalifanya mimi peke yangu, lazima kushirikisha wakubwa. Na tukizingatia hapa mjini wewe ndio mkubwa wetu, mjomba wetu, aka mama yetu.
Ni kweli.
Sasa yeah.
Ni kweli. Mjomba ni mama.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakitaka kwako, wewe uwe tu tayari muda wote. Naweza nikwambia mjomba, twende bwana kule tufanye mpango harakati hizi za ndoa. Kwa hiyo hilo ndio limenileta hapa.
Kwa kweli mjomba, hilo ni jambo la maana sana. Yaani katika vitu vya maana hicho ni kitu cha maana sana. Lakini unamfahamu mwanamke anapoishi?
Mjomba, hapa mjini masuala ya kwanza kumfahamu mtu anatoka wapi, sio anatoka wapi, mimi ndo sitaki kujua. Kitendo cha kuwa yeye kaamua tukubaliane tuingie kwenye ndoa fresh, au masuala ya kujua sio anatoka wapi, sio anatoka wapi, mimi sitaki kujua. Nataka nioe.
Sawa mjomba, lakini cha kufanya wewe, hebu fuatilia kwanza ujue anakaa wapi. Sababu mimi nataka nikitoa tu mguu wangu najua naelekea wapi. Sawa mjomba.
Hilo mjomba halina shida. Kwa sababu mpaka tukifika hatua kwamba tunataka tufanye mipango ya ndoa, lazima tujue anakaa wapi, lazima tutajua sijui familia yake anaishi wapi. Hili ni lazima. Kwa hiyo hilo halina shida mjomba. Alafu hata hivyo sitaki nikucheleweshe kwenye shughuli zako hapa. Na mimi niendelee na safari yangu. Wewe nikuache mjomba hapa, upige kazi yako, tutakutana kwenye hilo swala. Sawa.
Sasa wewe ila mjomba siku hizi. Yaani wewe ngoja kwanza mjomba.
Mjomba wewe baadaye bwana, mjomba.
Yaani wewe umekuja hapa umeniharibia kazi zangu. Unaondoka bila kunisaidia kweli?
Mjomba baadaye bwana.
Haya bwana. Baadaye nitakutafuta baadaye mjomba.
Njoo.
Eh?
Njoo.
Wewe ni nani?
Sogea hapa.
Wewe ni nani na umefuata nini kwangu?
Mimi ndio yule wapwa zako wanataka kunioa.
Unasema?
Namaanisha mimi ni mkwe wako.
Kwa hiyo ina maana wapwa zangu wanataka kukuoa wewe wote wawili.
Sirudiagi mara mbili.
Inawezekana vipi mwanamke mmoja akaolewa na wanaume wawili?
Katika jamii yetu tunaweza tukaolewa tena wanaume 20. Kwa hiyo wawili si kitu kwangu.
Eh?
Na alafu ulichokiona hapa iwe siri yako. Usije ukamwambia mpwa wako hata mmoja.
Mwenyezi Mungu anapopanga mambo yake anakuwa na makusudio maalum. Kwa sababu Mungu alijua kabisa kama ningenyosha moja kwa moja hadi nyumbani nisingekukuta. Maana mjomba wangu wewe ni mzurulaji. Mjomba unazurula kwa sababu na nina wasiwasi. Mjomba hapo utakuwa unatafuta pisi.
Mjomba, mimi sasa hivi nipo huru. Sina mke, sina mtoto wa kunyonyesha kwamba ninatakiwa ninyonyeshe. Kwa hiyo ina maana mimi natembea ninavyotaka.
Au sio eh?
Na ndio maana ukija kwangu uje kwa taarifa.
Ah, mjomba bana na yeye mjomba mambo yako wewe.
Ehe, haya niambie.
Jambo ambalo nilikuwa nafanya nakuja si nyumbani kwako. Nilikuwa nakuja kwa sababu ya lile lile swala lile. Na ile piskali ambayo nimekuambia nilikuwa nakuja tuandike barua, tupeleke kwa wazazi, tumalize kila kitu.
Lakini mjomba, sasa hivi naona mimi yani unakuwa sasa mimi unanifanya mjomba kweli ni mama. Lakini unakofikia sasa naona unanitania sasa.
Sasa mjomba, hebu fikiria, sina bibi, sina babu, yani hatuna bibi, hatuna babu. Na yule dogo kama hakutani ni yeye mwenyewe. Ila mimi nikipata nafasi na kuchalazia na kutania kama kawaida. Kama hutaki basi mimi nitafutie babu, nitafutie bibi. Mimi nakutania bwana.
Kwa hiyo mjomba, swala lako ni lile lile.
Nitakuwa na swala gani tena jingine?
Mke ni mwingine au ni yule yule?
Piskali ile ile iliyonyooka kabisa. Pisi imeenda hewani mtoto.
Sasa sikiliza nikwambie mjomba. Katika hili swala mimi siwezi tena. Yaani uniache kabisa. Kama kuna mwanamke mwingine umempata, mjomba, mimi nipo tayari kwa kila kitu. Lakini kama ni yule yule, mjomba, hilo mimi hapana.
Mimi mjomba nimekustukia. Najua kabisa wewe bado na mambo ya kikabila. Wewe unataka mambo yako sijui ya kingoni kwa sababu wewe ni mngoni na mimi nitafute mwanamke wa kingoni. Mimi sitaki. Mimi hata kama ni Msumbawanga, sijui ni Mfipa, sijui ni Mfilipino, nataka mimi na hata huko Sumbawanga najua kabisa ikifika usiku tunafia fia, tunapaa zetu fresh. Mimi sitaki mambo ya ukabila mjomba. Mimi naoa mwanamke yoyote. Yule yule nataka tu tukafanye mpango.
Sasa mjomba, unakoelekea sipo.
Sawa?
Imefikia wakati unabishana na mimi mjomba wako. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa masuala mengine mjomba niite.
Lakini mjomba,
Hakuna lakini mjomba.
mimi nikwambie tu kwa mjomba, nimeshaamua jambo langu haliwezi likaishia njiani. Nitanunua wajomba, nitanunua sijui mama, sijui mashangazi, nitanunua familia nzima.
Mtoto karibu. Ni watoto siku hizi mmekuwaje? Mbona wajeuri kiasi hicho? Si nimekwambia karibu? Au nisikii? Karibu! Haki ya Mungu mtihani. Hivyo mtoto una shida gani? Una shida gani na mimi?
Baadaye nitakuja na mgeni wangu, wala kaongee kitu chochote.
Kwani wewe ni nani?
Mimi si ndio yule ulionikimbia?
Ina maana wewe ndio nilokuona kule?
Ndio.
Na umekujuaje nyumbani kwangu? Ina maana wewe ndio nilokuona kule?
Yeah, ndio mimi ulioniona kule. Nakuja na mgeni wangu. Ole wako ulopoke.
Baba.
Mbona jamani, shangazi kweli kutoka pale mpaka hapo maji yote mwenyewe.
Karibuni sana.
Wewe ungekuwa umeenda kutembea kilomita 10 kama wenzako kwa vijiji fulani huko.
Amna. Tunajua tena ndoo hii imejaa sana mwanangu. Karibu.
Sasa nilikuwa nipo kwenye safari zangu huko za usuulaji. Ila nikaona napita maeneo ya hapa, nikaona sio vibaya nitembee, afu bahati nzuri pia niko na mgeni mkwe wako huyo.
Ndio. Karibuni sana. Huyu mkwe wangu mimi?
Ndio, huyu mkwe wako.
Mzuri mwanangu, umejitahidi kuchagua.
Mimi tena mimi nakosea hapo shida ilivyokuwa mrefu mrefu hivi.
Ndio, mzuri kweli binti. Kabila gani?
Mzalamu.
Mzalamu eh? Karibu sana nyumbani.
Leo masuala ya kabila.
Mna mwanangu, mtoto mzuri lazima umuulize. Anaonekana na tabia njema kweli mwanangu.
Hivi kweli kweli shangazi.
Jamani mwanangu, sasa hapa umeleta kitu baba.
Shangazi nayo jamani, leo kweli mtu anaweza kumuuliza maswali yote hayo, utampasua kichwa. Na nimekwambiaje? Tupo kwenye safari zetu, lakini kuna siku tutatenga maalum kwa ajili ya wewe.
Sikia shoga yangu. Utakuta mchawi hapa kijijini. Maana hii dawa
Shoga yangu, uko porini?
sio kuzuri mbona.
Nashangaa binti mzuri kama wewe unakujua mpaka huko.
Naona umeanza.
Hamna. Lakini shoga yangu, hivi tansaidia kweli?
Sikiza nikwambie shoga yangu. Mimi sio mganga, ila ni mtaalamu sana wa mambo kama haya. Hata kule kwetu watu wengi sana nilikuwa nawasaidia kwa sababu ya hivi viumbe vya ajabu. Kwa hiyo nakuhakikishia hii dawa ukiwa nayo hakuna kiumbe yote atakayekusogelea. Na hata kama upo njiani umekutana na mtu kiumbe cha ajabu au ni nyoka, atakuogopa nakwambia.
Lakini umemuona huyo nyoka yenyewe? Nyoka mkubwa, nyoka mtu.
Nimekwambia hii dawa ni kiboko. Hata awe nyoka mkubwa design gani, hii dawa ananywa mwenyewe, na hata akikuona njiani atakuogopa na kukimbia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kwa hilo.
Basi ikiwa hivyo shoga yangu nitashukuru, maanake ananitesa sana huyu mtu. Si mtu, si shetani, si jini, linanitesa kweli, yani linaniumiza sana.
Usijali. Usijali shoga yangu. Hii ni kiboko ya viumbe kama hao.
Basi sawa, acha mimi niende kwa sababu hilo lidudu lenyewe hapa tunavyoongea linaweza hata likatokea yani.
Usiogope, ila tu kikubwa zingatia. Kila siku utakapolala, hii dawa unachukua, unaweza ukalalia au ukaweka chini unalala. Zeni utakuwa tu salama.
Basi sawa rafiki yangu.
Haya, ngoja mimi basi niende.
Ah, sawa.
Haya. Nimetingwa sana. Shika na hii.
Ah.
Itakusaidia.
Kweli eh? Basi haya rafiki yangu. Kwa kweli ikinisaidia nitashukuru kweli Mungu jamani. Maana yule nyoka yule mimi jamani.
Nini sasa? Unataka nini?
Ila nikwambie kitu. Yaani wewe na mdogo wako mna tofauti mkubwa sana.
Wa muonekano ni
Kuna mambo tu, yani mpo tofauti, yani mpo tofauti na mwenzio.
na kama tutakuwa tuko tofauti, basi mimi nitakuwa nimemzidi kila idara.
Sawa, tuachane na hayo. Nilichokusimamisha hapa ni kwamba yani sitaki turudi tena hapa. Haya mazingira sijayapenda.
Kwani ana shida gani? Ngoja sasa nikwambie kwanza sababu ya kufanya mpaka nimeamua tuje mazingira haya hapa. Kwanza ni sehemu tengefu. Hapa ni kwa mshikaji wangu. Ingawa panaonekana hapa koloko, hapa ni kwa mshikaji wangu kama ambavyo nilikwambia awali. Nimekuja sehemu ambayo imejitenga namna hiyo kwa sababu kule naona tunajicholesha sana. Kule mieyusho sasa. Sijatamani leo tena twende kule. Kwa hiyo unisamee, lakini kama unanipenda basi utanilinda.
Sawa.
Namaanisha hivi, utanilinda na madhaifu yangu.
Sawa. Ila kama nilivyokuambia, yani bora tu tuende sehemu nyingine, lakini sio sehemu hii. Sio mazingira salama hapa. Yaani sijapapenda kabisa.
Unapoongelea mbona salama wewe tangu tumekuwepo hapa, ushasikia hata hodi? Uliona hata kiumbe kinapita pita ovyo hapa? Hamna, labda sana sana unaweza kuona labda mende tu hivyo hivyo viumbe vya kawaida tu huko ndani. Lakini ni sehemu imetulia, hata sauti za usi, hata sauti za watu.
Sawa basi usiwe mbishi. Basi tuondoke basi. Ila sehemu hii sitaki tena tu. Umenielewa?
Yani
Shangazi yangu huyo.
haya na mbele mmetoka wapi saa hizi? Shikamoo shangazi. Marahaba. Za mtokako.
Si tunakotoka ni salama. Kama kawaida kati zetu kutoka hapo mtaani. Na pia leo kwanza hiyo ni mboga gani hiyo?
Hii inaitwa nani?